Jina naitwa Sheikh Nuh Uthman Musa kutoka Jumuiya Istiqaama tawi la Mwanza. Mbele yetu tuko katika jambo kubwa adhimu kabisa katika kituo cha kulea watoto yatima hapa SOS Mwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbi fasalla, hakika amefaulu yule mwenye kujitakasa nafsi yake, yule mwenye kutoa, hasa katika hii siku kuu adhimu kabisa Eid al-Fitr al-Mubaraka. Lakini wa dhakara isma rabbi fasalla, akataja jina la Mola wake na akasali. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa sana katika Eid al-Fitr ambaye ndio Eid ya kufungua kama kuingiza furaha katika nyoyo za wale ambao wamekata tamaa. Watoto yatima ni watoto muhimu sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza swala la kulea watoto yatima. Kwa niaba ya Jumuiya ya Istiqaama, kiongozi wetu wa mwanajumuiya ambaye ni mkurugenzi wa GBP Bwana Rashid Sefu, kila mwaka amekuwa akifanya hili jambo. Ndugu zangu, jambo hili ni jambo la kuigwa, ni jambo la faraja, ni jambo la raha. Hakuna furaha itakayokuwa ambaye ni nzuri ambayo Allah anaipenda kama ile furaha ambayo itakuwepo wakati wengine wana huzuni. Kwa hiyo hili ni jambo zuri natakiwa lifanywe na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia, na ndio jambo linaloleta kheri katika jamii na taifa kwa ujumla.
Na nikisisitizia pia watu wengine wafanye, bali hawa watoto ni hawana makosa, ni watoto ambao yatima, hawana wazazi, na ni mitihani ambao wameipata, na hiyo mitihani ni mitihani yetu pia sisi. Na sisi kama jamii hatuna budi ila kufanya nini? Kulipokea hili na kuweza kuwasaidia hawa watoto. Hatujui kesho watakuwa na faida gani katika jamii. Hawa ndo kizazi kijacho, na tunawatakia kila la kheri na tunawatakia Eid al-Fitri njema, na tunatoa shukurani kubwa kama kampuni yetu ya GBP Tanzania Limited kwa kuweza kulifanya hili jambo kila mwaka, na tunaombea waweze kuliendelezesha.
Kwa majina naitwa Victor Wilson Nyahoga, nafanya kazi na shirika la SOS Children's Village Tanzania tawi la hapa Mwanza katika nafasi ya uhasibu. Msaada huu mlioutoa na mnaoendelea kutoa kila mwaka hakika umefanyika ni baraka kubwa, na watoto wamejisikia vizuri kupokea hizi zawadi na zinawasaidia katika maisha yao katika wanapoendelea kutimiza ndoto zao. Kama shirika tunawashukuru sana na tungependa kuwashukuru zaidi, na kwa niaba hii kwamba hawa watoto wameletwa hapa wakiwa hawana ndugu na walikuwa wamekosa msaada, na kama shirika kuna gharama mbalimbali ambazo watoto wanahitaji wazipate kama chakula, elimu na malazi na mambo ya afya. Kwa hiyo kwa msaada na wadau mbalimbali wanavyoendelea kutoa inafanyika ni baraka na kuhakikisha watoto wanapata mahitaji yao muhimu. Tupende kuwashukuru GBP Tanzania mnavyoendelea kuja kutuona kila mwaka, na sikukuu hii watoto watakuwa na furaha kubwa kwa sapoti mlioitoa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Shela Mohamed Salum, ni mama mlezi katika shirika la SOS Children's Village. Tunapenda kutoa shukrani sana kwa umoja wa Istiqaama pamoja na kampuni ya GBP. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kuleta furaha kwa watoto wetu yatima hawa. Kwa kweli wanafurahi sana, na imekuwa ni muda mrefu kila mwaka kwa kweli wanaweza kutukumbuka. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu awazidishie kwa kile walichokitoa, awazidishie zaidi na zaidi, kwani wao huwa hawafurahi kula peke yao, lazima watukumbuke kila mwaka. Takriban saizi ni mwaka wa 11 au 12. Tunawashukuruni sana sana GBP pamoja na Masjid Istiqaama. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Asna Omar. Tunashukuru kwa kuja kutuona. Allah awabariki. Mnapoenda Allah awazidishie, mfike salama. Allah awaongezee riziki.